Yes, I hope you good kokote ambako unanitazama ankali. Sasa tunafahamu kwamba kuna tabia ama kuna baadhi ya tabia za baadhi ya wasanii wamekuwa wakiandaa sana, wakiweka attention wakiwa wanataka kuintroduce album zao ama muziki yao. Hizi tabia tumeziona katika baadhi ya wasanii wanakuwa wanaandaa attention fulani hivi, wengi huita kama ni kiki na vitu kaa hizo. Sasa tuliona hii kwa Meja Kunta, naye aliweza kujizushia kifo, watu wakaa katika taharuki kubwa, kumbe mwisho wa siku alikuwa ana introduce ngoma. Siku ya jana kuna story ilikuwa imeenda viral sana kuhusiana na mwanamuziki wa kizazi kipya, huu muziki wa Bongo Flava anafahamika kwa jina la Rhino. Sasa Rhino bwana, ilikuwa inasemekana kwamba amefariki, na hizi taarifa tuliziona, hata baadhi ya wasanii wenzake waliweza kuposti, kama Beka Flavour aliweza kuposti hii taarifa, Kamanda Mzee Mkavu pia tuliona aliweza kuposti. Sasa kumbe hii taarifa bwana ilikuwa sio taarifa ya ukweli, watu wanasema kwamba ni kiki. Hii tuliona kwenye ukurasa wa Baba Levo wa Instagram, alisema kwamba ni kiki tu, hakuna vitu kaa hizo. Leo asubuhi tumeamka na tumekuta ujumbe kwenye peji ya Mbeya kutokea kipindi cha ICU ambacho kinafanyika pale DSTV, na ambaye anafahamika kwa jina la Maimartha aliweka waraka mzito kidogo kuhusiana na hii story ya Rhino. Na akasema kwamba haya mambo ni kiki. Sasa leo Vida Mswazi, Vida Mswahili, niko zangu street kwenda kuchukua maoni ya maraia wanazengo, wao wana lipi la kuzungumza kuhusiana na hawa baadhi ya wasanii kuwa na hizi tabia za kuweka kiki ama kuandaa attention ili mradi tu watoe ngoma ama album. Sasa kam kumshinda go, tukawasikilize wanazengo maraia kutokea kitaani, wana lipi la kuzungumza kuhusiana na hawa wasanii. Njoo. Yeza, nimekutana na mdau wa muziki huu wa kizazi kipya anayefahamika kwa jina la Nas Bisho, mtu ambaye huwa anatuweka uwazifa wa kichwani vizuri, kinyozi fulani hivi mwenye uwazifa wake. Bwana, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Kama kawa.
Full sana kabisa mwanangu.
Harakati nini? Bwana, unazungumzia vipi hizi baadhi ya tabia za baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakiandaa attention, wengi tunaita kama kiki, wengine wanakuwa wanapenda sana kujizushia kifo. Kama mdau wa muziki, kwako inakukata vipi?
Kiukweli kwa upande wangu mimi inanikata sana kwa sababu kiki sio kwamba lazima labda ufanye kitu fulani. Kwa hiyo kuweka mazingira kwamba labda utangaze kifo kwamba labda nimefariki ili muziki wako uende, mimi hicho siamini ni swala. Mimi naamini muziki wangu kwa mzuri basi utatembea. Kwa hiyo sio vizuri na sio poa, na wasanii waache tabia. Yeah.
Tabia tuliona kwa Meja Kunta, alishafanya hizi mambo, lakini jana story ambayo ilikwenda imeenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na huyu mwanamuziki anaitwa Rhino ambaye alikuwa kwenye kundi la The Mafik. Rhino bwana, ilikuwa inasemekana kwamba amefariki, lakini mwisho wa siku kumbe watu wakawa wanasema kwamba ni kiki. Mimi nataka utoe comment yako kama mdau wa muziki, una lipi la kuambia hawa baadhi ya wasanii wenye hizi tabia?
Kiukweli kabisa kiupande wangu binafsi, hii sio tabia nzuri na wala sio kiki na wala sio biashara. Kwa sababu swala la kifo ni kitu tofauti kabisa na unavyofikiria wewe. Kwa hiyo binadamu unapomtangazia mwenzako kifo, na maana unajitayarishia maisha na tayari unapaza watu kwa kiasi fulani. Mimi nahisi tu wasanii wawe makini na wa understand kwa swala la mtu kama anataka kupush muziki wake basi apush, lakini sio habari za kifo au sio habari, inakuwa sio kitu kizuri na sio kitu kizuri kabisa kiukweli.
Unahisi ni kwa nini baadhi ya wasanii wamekuwa na hizi tabia? Yani labda kuna nini ambacho labda wanakiona? Je, ni sisi mashabiki ndo tunapenda hizi mambo au ni wao ndo wanapenda hizi mambo?
Mimi nahisi kutokujiamini kwa msanii, kwa sababu msanii kama inakuwa kazi yake mzuri haina haja ya kusema kwamba labda aposti kitu andike kwamba labda mimi nimefariki na kuaje, sio kitu kizuri. Ina maana ni kutokujiamini kimuziki au kibiashara. Yeah.
Kwa kumbe wanaofanya kiki bwana hawajiamini na muziki wao.
Hawajiamini. Yeah, huo ndio ukweli.
Unauona wapi muziki wa Bongo Flava kwa hivi sasa, yani kwa kuwekwa maono yako?
Muziki wa Bongo Flava unakwenda mbali, unakwenda vizuri kama ndugu yetu Diamond Platnumz afanya muziki mzuri na unakwenda, na tulivyoanza na sasa hivi tofauti, lakini mimi nasema siku zote kwamba muziki ni kujiamini, sio kiki. Ukiamini muziki wako unachokifanya, basi mimi naamini mambo yanaenda. Fanya biashara, amini unachokifanya, kila kitu kitaenda standard.
Ukiamini muziki wako mambo yanakwenda, si maneno yangu, maneno ya
Nas Bishop HD.
Bwana Nancy Bishop HD ndo ameweza kumaliza hivyo. Kwa hiyo kama wewe mdau wa muziki ama ni msanii, nafikiri kwamba utakuwa umepata comment kutoka kwa Nancy Bishop bwana. Shout za nguvu to you bwana.
Bwana, salute sana.
Yeza, bado niko kitaani bwana, Mswahili mwenzangu, wewe Mswazi ambaye unanitazama, na nimekutana na mdau mwingine wa muziki huu wa kizazi kipya, muziki wa Bongo Flava, na yeye pia ana maoni yake kutokana na hizi tabia za baadhi ya wasanii kujiandalia kiki ama kuandaa attention na vitu kama hizo. Bwana, mambo vipi?
Haina noma iseniaje?
Kama kawa.
Fresh mwanangu.
Unafahamika kama nani?
Mimi naitwa Juma maarufu JJ Wandima.
JJ?
Wandima.
Kwa nini JJ Wandima?
Mimi ni msanii mchanga na sisi tunaelekea huko huko, lakini Mambo yakikaa vizuri ndio nitajulikana zaidi baadaye.
Bwana, nimekutana na msanii mchanga ambaye naye yeye anataka kuja kwenye hili game la muziki wa Bongo Flava. Kuna baadhi ya hii tabia ambayo sasa hivi imekuwa kubwa sana ya baadhi ya wasanii kutengeneza attention, wengi tunaita kama kiki, wengine wanajizushia vifo, wengine labda wanafanya jambo fulani. Kwako kama mdau wa muziki, una lipi la kuzungumza kuhusiana na hawa baadhi ya wasanii kuandaa kiki ama kutengeneza attention?
Asante sana. Kwanza I say, kwanza Mungu kama Mungu acha aitwe Mungu. Mungu mwenyewe ndio anayejua kuhusu swala la kuhusu kifo. Binadamu kama binadamu huwezi kujisingizia kwamba umekufa ama umepata ajali, au sio? Inakuwa ni hatari sana. Alafu vile vile ni mtihani katika viumbe wa Mwenyezi Mungu. Hatutakiwi kufanya kitu kama hiko. Kwa maana kama kuna watu wanafanya hivyo kujisingiza kwamba amekufa au umepata ajali na wapo fresh, I say mtihani watakaopata baadaye watakuja kujuta sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu hataniwagi.
Uliniambia kwamba wewe ni msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kuna msanii mwenzenu jana story yake ilienda viral sana, anaitwa Rhino. Ni msanii ambaye anatoka kwenye kundi la The Mafik. Ilisemekana kwamba amepata ajali ya pikipiki na amefariki. Kumbe ilikuwa ni attention tu ambayo ameweza kuiandaa. Una lipi la kumwambia?
I say huyo jamaa, mimi kwa kuwa mimi ni binadamu, kila binadamu ana mapungufu yake. Swala kama hilo kwa kweli, kama kweli kajitangazia kapata ajali ya pikipiki na kafa na yupo hai mpaka sasa hivi, basi hebu ajitahidi kidogo kwanza, amwombe lazima Mwenyezi Mungu, na vile vile aombe lazima wa Tanzania na mashabiki wote, kwa sababu mwanamuziki, msanii, kuwa msanii ni nia, ni kipaji. Kwa maana hiyo ukijipiga kiki kutumia vitu kama hivyo hapo haifai, tutakuwa tufiki mbali wasanii.
Wewe unahisi labda ni vitu gani ambavyo labda vinawasababisha hawa wasanii kufanya hizi mambo?
Mimi naona ni kutafuta kiki tu, ni makiki tu, makiki ambayo hayaeleweki. Yaani mimi sielewi kwanza, ni sijua tena.
Ni kutojiamini kwenye muziki wake anaofanya au ni aje ni aje?
Nadhani hajaamini katika muziki wake. Kwa sababu msanii kama msanii, kama una kipaji, au sio? Hata kama ufanyiwe na uchawi kiasi gani, yani kama kuchomoka utachomoka tu, lakini ukitafuta kiki kama hivi, hapo mzee unambipu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kwaga habipiwagi hata siku moja.
Neno lako moja tu kwa wasanii ambao wanapenda kufanya kiki, una lipi la kuwaambia?
Aisee, mimi nawaambia kama wanafanya mambo kama waache mara moja. Na kama kuna watu na nishasikia watu wengi tu kuhusu swala hili kupata maajali kufa, kumbe ni uongo. Kwa hiyo hebu wakumbuke kwamba haya mambo tunayoyafanya sisi ni kioo cha jamii, au sio? Sasa leo hii ukisikia Jeje Wandima nimepata ajali nimekufa, afu kesho inaonekana mtaani, watanielewa vipi?
Watu hawezi kuelewa.
Yeah, ina maana huo ni ushamba, huo ni ushamba. Waache mara moja. Wamuogope Mwenyezi Mungu, waache mara moja.
Yaza, huo ni ushamba na tuache mara moja. So maneno yangu ni maneno ya JJ Wandima, ameweza kuzungumza, hizo ni comment zake kama mdau wa muziki ameweza kutoa. So nyinyi wasanii ambao mna hizi tabia, tunaomba jamani tumuache kama JJ alivyosema kwamba huo ni
ushamba.
Yaza bana, bado ninaendelea kufanya harakati zangu, niko kitaani, naendelea kuchukua maoni ya maraia wa muziki huu wa kizazi kipya, muziki wa Bongo Flava, kutokana na hizi baadhi ya tabia, kutokana na hizi tabia za baadhi ya hawa wasanii wamekuwa wakiandaa attention, wengi wao tunaita kiki. Nimekutana na mrembo hapo, mwanadada, mambo mzima?
Poa, mzima kabisa.
Nani?
Naitwa Winifrida au Kuruthum.
Nimekutana na Winifrida au Kuruthumu. Kuna hawa wasanii sasa hivi wamekuwa na hizi tabia za kutengeneza attention, wengi tunaita kama kiki katika muziki wao. Kama we mdau wa muziki unazizungumzia vipi?
Mi naona haiko sawa, kwa sababu kila mtu sasa hivi naona amefanya, yani wamefanya kama njia ya kujitafutia hivyo vitu. Kwa hiyo kwa upande wangu au kwa upande wa watu wengine, watu wameshawastukia, yani waviache hivyo vitu ni vya kishamba, wajitume, yani wajitume kama wanaweza ili waweze kutoboa, kwa sababu wanahitaji kutoboa, lakini kutoboa huko sio kwa kutafuta kiki, wanapotea, yani wanafeli. Umenielewa? Waache kama hawawezi mziki, waache, waachie kina Mondi, waachie kina Harmonize, waachie kina Alikiba, kina Jux, kwa sababu wanafanya vizuri na hawafanyi kiki.
Unahisi kwamba ni kuto kujiamini katika muziki wao au wanaandaa kiki kwa sababu tu ili mradi wapate mapokeo makubwa katika muziki wao?
Yani ni kuto kujiamini na kuto kujua nini ambacho anafanya. Lakini kama angekuwa anajua nini ambacho anafanya, asingefanya upumbavu, ujinga, ushamba. Unajua eh? Kwa ndo hivyo, waache. Yani waache kama hawezi kazi, waache, waachie watu wa kale. Wazee wetu wa muziki wa kina Mondi ndio kila kitu.
Ni kitu gani labda unaweza ukawashauri hawa baadhi ya wasanii ambao wenye hizi tabia?
Wajitume, yani wapoteze muda wao kwa kuelewa nini ambacho wanatakiwa kufanya. Wasio wanakurupuka, kwa sababu wanakuwa wanakurupuka afu wanachokifanya hakieleweki. Unajua hatu enjoy. Yani tunaona tu vitu vya ajabu ajabu bra bra. Kwa hiyo naomba wajitume, wafanye kazi kutoka moyoni, wajue nini ambacho wanatakiwa kufanya ili waweze kwenda mbele kama wengine.
Kama mdau wa muziki huu wa Bongo Flava, unauona vipi, unauonaje muziki wa sasa hivi? Kwa sababu watu wengi wanasema kwamba tu ama piano zimekuwa nyingi sana. Kwako unautazama vipi muziki wa Bongo Flava kwa hivi sasa?
Kwangu mimi kwa sababu tunaenda na wakati, naona iko sawa tu, kwa sababu tunapata vitu tofauti tofauti, unajua tuna enjoy. Yani kama mimi msanii ambaye ananifurahisha sana, unajua Monde ananifurahisha. Yani anaenda na wakati, anajua nini binadamu anataka. Yani kuna Kwa hiyo waongeze bidii, wazidi kudadavua vingine vingine vingine, watuletee tuendelee kuenjoy.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa muda wako Kuruthumu.
Asante sana.
Anaitwa Kuruthumu, mtoto mzuri. Mama
Mama Mafishi from Sinza Mori.
tari. Wewe unazungumzia masuala ya wasanii ambao wanatengeneza kiki.
Hapo tunaenda pabaya.
Hapo ila wewe masuala ya magoma.
Hebu niache. Sielewi bwana, yeye mnaelewa magoma. Maikoko ipo wapi? Goma hilo la kuchimbia wapi? Bagamoyo. Goma hilo la nani? La Kibilo Bikroboto Mbagala.
Wewe mambo ya muziki uelewi. Kwa sababu gani uelewi?
Eh?
Kwa nini uelewi?
Mmoja wanakaa uchi. Wanachoimba hakieleweki. Sijui wanaimba mambo gani, kwani siwaelewi mimi.
Unawashauri nini?
Wabadilike. Tupate kuwasikiliza. Tunakimbilia kwenye vigoma saizi la kuchimbia chini. Watu tunataka kuchimbia.
Wewe goma linakufurahisha nini?
Goma linanikosha.
Ukilisikia goma unajisikiaje?
Maharage naacha jikoni.
Usiniambie. Unalipata goma.
Nalifuata goma.
Vitu gani ambavyo unavienjoy sana ukiwa kwenye goma likipigwa?
Nyimbo zao zile. Kinyanyua mguu, kianza kucheza, nyimbo anazoimba.
Burudani.
Burudani. Niache, yani niachike kabisa kwa ajili ya Kigoma.
Kwa hiyo muziki wa Bongo Flava wala hujawahi kusikiliza.
Siujui. Sielewi kwanza.
Na wasanii wanatengeneza sana kiki, wanafanya kiki. Wewe una lipi la kuambia?
Mimi siwaelewi kwanza, nitaongeza kiki siwaelewi mie. Maana kila siku huyu kazuka hiki, huyu kazuka hiki, huyu kazuka. Yaani kidogo Konde labda ndio kidogo nitamuelewa. Lakini hao wengine nipishie mbali huko.
Unaitwa dada?
Naitwa Flora. Flora chakula, mama ntilie, mama lishe.
Mama Lishe. Jamani tuko na Mama Lishe.
Tupo mama lishe Flora.
Unasema wanajikunaje?
Asha anajikuna hivi kichwani nywele. Jikune kama Wopla. Huo ndio
Umemaanisha nini Flo hapo?
Wopla anajikuna kizungu.
Kwa hiyo na wanamuziki wa Bongo Flava wajikune kizungu.
Wajikune kama Wopla hivi. Masha. Kitu gani?
Yezai bwana, kama ulivyosikia baadhi ya maraia wameweza kutoa komenti zao kutokana na hawa baadhi ya wasanii kutengeneza attention ama kutengeneza kiki katika muziki wao. Maraia wamefunguka mengi sana na wameweza kutoa maoni yao na kutoa pia ushauri. Nilikuwa mtaa wa Karibu Street, ndo mitaa yetu ya kujidai bwana sisi Waswahili, na tumeweza kupata maoni ya wanazengo. Kwa hiyo wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza ama mtazamaji ambaye unanitazama, una lipi la kuniambia? Pia drop your comment kule YouTube, lakini pia nakusihi kwamba usisahau kusubscribe, usisahau kushare na kulike, tufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. I'm got the name Nita Vida Mswazi, behind of the camera yuko mwanangu Maestro. So mimi navuka kibarabara naenda zangu mtaani kwangu. Sasa wewe mengine nijuze tu kupitia YouTube. Good day.